Siku 40 za kufunga na kuomba kwa Wakristo ulimwenguni almaarufu kama Kwaresma zimeanza leo. Ibada za maombi maalum ya majivu zimeandaliwa kwenye makanisa tofauti nchini kukaribisha mfungo huo rasmi. Wakati huo huo, kisadfa, waumini wa dini ya Kiislamu wameanza mfungo wao wa Ramadhan kwa siku 30 za kufunga na kuswali. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak anaarifu zaidi.
Kwa kipindi cha takribani miongo miwili iliyopita, misimu miwili ya kufunga na kuomba kwa dini mbili kuu duniani, Wakristo na Waislamu, imeanza kwa pamoja. Viongozi wa dini hizi mbili wametaja kuwa sadfa hii ni ishara ya umoja baina ya dini hizo mbili.
Na pia ni coincidence pia mzuri sana, pia ndugu zetu Waislamu wao pia leo wanaanza kipindi cha Ramadhani ambapo ni siku pia 30 ama mwezi mmoja wa kutubu, wa kumrudia Mwenyezi Mungu, wa kuswali.
Najua ya kwamba hii ni miezi ambayo Muislamu anatakikana afunge kwa kila jambo ambaye ni mbaya. Ufunge kwa macho, ufunge kwa masikio, ufunge kwa kuamini Mwenyezi Mungu.
Ibada za maombi zimeandaliwa kote nchini katika misa maalum ya Jumatano ya Majivu ili kukaribisha mfungo wa Kwaresma ambao ni maandalizi ya siku kuu ya Pasaka.
So at the end of the fasting, then we celebrate the resurrection of Christ, because Jesus actually dies in this season. So at the end of the fasting, whatever you've been saving as you fast, you share with the poor.
We are fasting for it's a period of 40 days until Good Friday, when we mark the crucifixion of our Lord.
Wakristo wote ulimwenguni wanakumbuka siku 40 za kufunga na kuomba kwa Mwokozi Yesu Kristo jangwani kwa zaidi ya miaka 2000 iliyopita.
Pia ni kutuonesha ya kwamba haya wakati wa Kwaresma ni wakati mwafaka mzuri sana kumrudia Mwenyezi Mungu. Ndio sababu tunasema kuna hayo mambo matatu ambayo tunapaswa kufanya kila siku sisi kama Wakatoliki, sisi kama wapenda Mungu.
So tunaenda kipindi ya siku 40 sawa na Yesu akiwa jangwani. So tunaleta watu karibu na Yesu, na sisi wenyewe tukienda tukijirudia na tukitubu.
Kwa mujibu wa imani ya Kikristo, mfungo huu unawaleta karibu na Mwenyezi Mungu kwa kutubu na kusali kila mara na kuepuka dhambi. Wengine wao wanafunga kula nyama na badala yake kula mboga tu. Jumatano hii ya Majivu, wito wa umoja na amani umetawala baadhi ya ibada, huku Wakristo na Waislamu wakiombwa kuwajali wenzao wasiojiweza kwenye jamii. Ibada hii maalum ya Majivu imeshuhudiwa kwenye makanisa mbalimbali, huku waumini wakipakwa majivu kwenye vipaji vyao vya uso kwa ishara ya msalaba, kuashiria mateso aliyopitia Masia mwana wa Mungu na kuokoa Kristo kwenye dhambi. Siku 40 za kufunga na kuomba kwa dini ya Wakristo zimeanza leo rasmi, sawia na siku 30 kwa dini ya Kiislamu za Ramadhan. Mwaluse Meshak, TV47, Holy Family Basilica, Nairobi.